Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.
Kituo cha mafunzo ya kazi za amali cha Umoja wa Watu wenye Ulemavu Zanzibar kwa sasa kinatumika kwa shughuli za utengenezaji wa vitu mbalimbali vitokanavyo na udongo. Binjumali ni mwalimu wa kituo cha ufinyanzi kiliopo Mwembe Makumbi, anasema shughuli za ufinyanzi alianza mwaka 2019 baada ya kupata ufadhili wa mafunzo kwa muda wa siku 10. Hata hivyo, anasema siku 10 hazikutosha kwa mafunzo, hivyo aliamua kuendelea kuwapa mafunzo kwa kujitolea.
Siku 10 ikabidi hawezi kujua, lakini mimi ile elimu ndo nayo nikaona wacha nitakuwa nao toka miaka hiyo mpaka hii leo nao, na alikuwa wanafunzi 15. Alhamdulillah, ndo hapo kama mnavyoona wenyewe. Lengo kisha siku 10 waende zao majumbani mwao wakafanye kazi, lakini ndo kama mnavyojua kila mmoja na ufahamu wake. Maana hapo tuna walemavu tofauti, kuna wengine ufahamu mdogo, kuna wengine viziwi, wengine viungo tofauti. Na hapa wanakuwa wanalala hapa hapa, wanakuwa Jumanne, Jumatano na Alhamis. Tatizo kwenda na kurudi nauli tena, umeamua wanalala hapa hapa. Ili jengo lipo toka 85, liko chini ya Umoja wa Watu wenye Ulemavu, liko vizuri tu, wenyewe wameamua kulala hapa hapa Jumanne, Jumatano na Alhamisi, wanapika, wanapakua, wenyewe wana enjoy kabisa na wanafurahia. Mtu akiondoka Alhamisi hapa kwenda nyumbani anaona shida.
Binjuma anafundisha watu aina gani na nini lengo lake kwa mafunzo hayo?
Walemavu ninawafundisha hapa ni wanawake wako 15. Wanajifundisha kama mnavyoona vyetezo, mikungu, vyungu na mambo mbalimbali tunajaribu kuwafundisha. Lengo waweze kujitegemea wenyewe, wachoke kwenda kuombaomba, ndio lengo hasa waweze kujitegemea. Na lengo hapa ilikuwa kituo mtu akishakufahamu akafanyie nyumbani, lakini ndo hawataki kuondoka. Wameganda hapa hapa, wanafuata ule umoja wenyewe, wanabadilishana mawazo. Ndio mpaka leo kaona wapo hapa na kazi zinaendelea kama kawaida. Kuhusu wateja, alhamdulillah, wateja kwa wao hawana shida, wao wenyewe tu kusema la kweli. Kidogo uvivu umewashika, sijui kitu gani niseme au kutokujitambua. Msinicheke jamani, nakwambia ule ukweli, si kwambia, nakwambia ule ukweli ulivyo. Wengine hawajajitambua, lakini wateja hawana shida. Wateja wanatufuata, wanataka mikungu, wanataka vyungu, lakini ukiangalia saa nyingine wanakosa. Lakini sasa hivi naona kidogo afadhali, kidogo kidogo afadhali, naona kazi inakwenda vizuri, nashukuru Mungu.
Akizungumzia upatikanaji wa udongo wa ufinyanzi ambao ni malighafi, amesema udongo huo ambao unafaa kwa kutengenezea vitu vya udongo unapatikana Kwarara.
Hii mali ghafi sisi tunaipata kutoka Kwarara. Udongo tunafinyangia kinamu, lakini kinamu hichi lazima uchanganye. Kuna kitu tunaita gunishi. Tunaita gunishi, lakini ukikosa ile gunishi, hata mchanga wa kawaida unaweza ukachanganishia, kwa sababu udongo wetu sisi tofauti na Wapemba. Wapemba hawachanganishi chochote, lakini kwetu sisi lazima uchanganishe gunishi na kinamu. Unaponda pamoja ule, lakini lazima kwanza unaroanisha. Ukisha kuroanisha usharoana tena, hapo wakati wa kuponda unachanganisha ile gunishi na hichi kinamu. Ukimaliza hapo unapiga towe. Ukimaliza kupiga towe, una mwenyewe una design unachokitaka kitu gani. Ukitaka mkungu, ukitaka chungu, ukitaka chetezo, kila kitu na design yake unafinanga. Ukimaliza kufinanga kuna hatua mbalimbali. Ukifinanga chungu kuna hatua zake, ukifinanga mkungu kuna hatua zake, ukifinanga chetezo kuna hatua zake. Baadaye unakieka sawa. Ukimaliza hapo unangoja kikauke. Ukikauka tena ndio hiyo hatua ya kuchoma. Ukisha kuchoma tena ndio hatua ya kuuza na kukitumia.
Binjuma anaeleza hatua mbalimbali za utengenezaji wa vyungu na mikungu na bidhaa zinazotokanazo na udongo.
Ukianza chungu, ukianza mkungu, mkungu kwanza ndio nakwambia unapiga towe. Ukimaliza kupiga towe kuna karai.
Ukimaliza karai unatia kuta. Ukisha kutia kuta unangoja unanyauka. Ukinyauka siku ya pili unaweka sawa. Kwa kuungo unaziba mashimo. Ukisha kukuka ushaweka sawa, unaweka sehemu iliyokuwa iko sawa sawa. Kwa sababu ukiweka mkungu sehemu yenye mabonde mabonde, mkungu utafuata vile vile, utakwenda upande. Lazima utafute sehemu yenye saruji, unauweka pale, unakaa sawa. Inategemea hali ya hewa. Ikiwa hali ya hewa kuna upepo siku 3 4, ushakauka unauchoma. Ikibidi hali itakuwa baridi baridi, itabidi utachukua muda. Ukija chungu, chungu nacho ndio hivyo hivyo. Unapiga towe, ukimaliza kupiga towe mwenyewe unafinanga chungu chako. Unafinanga chungu chako, unakitia kombe, ushakutia kombe, unakipara. Ukimaliza kukipara, unakiweka sawa, ukiweka sawa, nacho ndio hivyo hivyo. Ukikibirua, ukitafute sehemu iliyokaa sawa, ndo unakiweka chungu chako. Unangojea hali ya hewa, unatazama. Ikiwa siku 3, siku 4, tegemea hali ya hewa. Unachoma, ukisha kukichoma tayari unakitumia chungu chako. Kusema la haki tunachomea makumbi. Lakini nasikia kuna wenzetu wengine wanachomea makozi, lakini sisi hatujawahi kuchomea makozi kwa hapa. Zaidi tunachomea makumbi. Makumbi sasa hivi tunanunua Unguja ukuu haya. Lakini makumbi hayana shida, yanapatikana mahali mwingi. Lakini sisi tunapata ule urahisi. Tukisha kununua makumbi moja kwa moja kwa mapolo, moja yanakuwa makavu. Tukifika tu tunachomea, kusema la kweli.
Mikungu na vyungu ni vitu muhimu kwa matumizi ya nyumbani, Binjuma anaeleza.
Chungu jamani kina manufaa. Chungu jamani kina afya, lakini watu hawaelewi, au vijana sasa hivi hawaelewi. Mtu kama hajapata sufuria anaona bado hajapika. Na chungu kina ladha yake, ukipikia maharagwe, ukipikia mboga, ukipikia mchuzi, ukipika nyanya ndo mtume. Ladha tofauti, sikufichini. Na kama alikuwa hajajaribu na wajaribu waone. Kwa sababu sufuria unaipikia ile, ona sufuria unatia ndimu, unatia mbirimbi. Ona hali inavyokuwa. Inabadilika rangi, inakwenda wapi ile? Inakwenda tumboni. Hebu tubadilikeni. Tupikie vyungu tuone ladha yake ya vyungu. Na mkungu tusifinikie mabati yale. Hebu tufinikie hii mikungu uone wali harufu yake inavyokuwa. Mpaka matando. Mimi sikufichi, nyingine upikia rice cooker nakwambieni. Lakini rice cooker mume wangu hapendi. Jana amepikia mie wali kwenye chungu. Nikafinikia mkungu. Basi yale matando wewe kanifuata jikoni ananiambia matando leo niwekee mie. Mwenyewe nimeona aibu. Nishajua kama vipi wali kwa rice cooker hautaki, anataka wali nipikie kwenye chungu nifinikie mkungu. Sikufichi. Vyakula vyenye kwa kupikia chunguni vina ladha yake.
Binjuma anasema hiyo ni sehemu ndogo ya elimu katika ufinyanzi, lakini wanahitaji msaada zaidi wa elimu katika kusarifu vyombo vya kisasa kama vile sahani, vikombe na hata kuondokana na uchomaji wa kutumia makumbi na kutoa wito kwa serikali.
Hatuna budi. Lakini tunataka tupatiwe huo ujuzi wa kuchoma makumbi, tunataka elimu ya kufinanga vitu vingine, lakini ukiangalia ndo hali duni kama hivyo. Lakini tunataka elimu hiyo kwa sababu na pia tunataka elimu nyingine, kwa sababu kila siku tutaishia mikungu, vyungu, kila kitu. Udongo huu unajua mpaka tiles unafanya, udongo huu mpaka sahani unafanya, udongo huu mpaka vikombe unafanyika. Lakini ukiona vipi, hatuna elimu hiyo. Tuko pale pale toka za Siti Binti Saadi, tuna mikungu, tuna vyungu, tuna vyetezo, hatujabadilika. Tunataka elimu hiyo. Kwa sababu mali ghafi tunayo. Tunaomba serikali tuone, au iwaone hawa, iwape elimu hiyo ya kutengeneza, au tupatiwe mashine ya kutengeneza haya mapoti makubwa maua, tukauze mahotelini, hata majumbani. Watu wanahitaji, wanakuja watu wanahitaji. Tunafinyanga lakini vidude vidogo tu, lakini ni makubwa yanapendeza. Tunaona barabarani yale yamepandwa miti. Tunapenda na sisi ile, lakini bado elimu yetu ndogo. Tunaomba serikali tuangalie na sisi. Sikufichi, au iangalie na hawa watu wenye ulemavu. Ndo wapo hapa.
Binjuma anasema ya kale dhahabu ambayo aliyaona wakitendewa walemavu wakati huo, hivyo anatoa wito kwa serikali.
Mimi natoa wito serikali. Nakumbuka toka mwaka 85 ulikuwa walemavu wanachukuliwa kila sehemu, wanaletwa hapa Mwembe Makumbi kwenye hichi kituo. Naomba serikali irudishe ule mpango. Watafute walemavu wawalete kwenye hichi kituo, tushiriki nao pale, sisi tutawasaidia. Kweli warudishe. Kulikuwa kuna basi maalum enzi za Mwalimu Khalfani, Linachukua asubuhi wenyewe, linawaweka hapa kituoni, ikifika saa washafundisha, wanachukua na wanarudisha majumbani. Tatizo si kama watu hawataki, watu wanataka. Lakini sasa ule kujengewa ule uwezo na zile taratibu, lakini watu wanataka. Wanataka sana watoe majumbani. Mimi sisemi kama hawataki, wanataka. Lakini sasa zile taratibu mpaka ukakufisha kituoni na kuwa shida. Maana saa nyingine hao unawaona kwa kitu gani wanacholalia hapo, wanalala kwa sababu gani? Kwenda na kurudi, nauli kila siku. Na saa nyingine au magari hawataki kuwapakia, yanasumbua, ndio wanashindwa. Lakini kama hawataki, wanataka. Sasa serikali walione hili jengo lirejeshwe kama zamani. Sisi tuko tayari kuwasaidia watu wenye ulemavu, tutajitolea bure, hatutaki hata malipo, tutasaidia. Lakini serikali hili jengo watupe, waturejeshee wenyewe, tulitumie tuweze kuwasaidia watu wenye ulemavu. Kwa sababu sasa hivi siku fichini hili jengo sisi tunakaa tu. Lakini kama mlivyoona kule limeandikwa ZBS, washalichukua hili jengo. Sisi tupo tu, lakini toka 85 ninavyokuambia tuko hapa. Lakini jengo lishachukuliwa na hatujui hatima yetu vipi. Na mkataba umetuambia tu hatuwezi kuhamishwa hapa mpaka fanye nini? Watujengee. Lakini hamna kujengewa. Sisi tupo tu hapa kimtego mtego, siku fichini. Na hilo serikali walione jengo hili tunalitaka, tuwafundishe watu wenye ulemavu, tuko tayari kuwasaidia watu wenye ulemavu bila malipo yoyote. Lakini jengo linataka lirudi kwenye mikono ya watu wenye ulemavu. Hili jengo lilokuwepo hapa ninapokuambia.
Nao wanaojifunza katika elimu hiyo ya ufinyanzi wana haya ya kusema juu ya kile wanachokipata kituoni hapo.
Espetada nipo naka mkwate bado hapa sote walemavu tunafanya furanso la fuku la mikuku tunafanya kazi kila siku wahayo Jumanne mpaka Jumatano, Alhamisi wawone wanafanya lazima wanafanya kufunaso tuwategila wakufutisha vizuri madayo tazama malipopo yako lapaka rangi kukusana maua vizuri sana kama hivyo.
Jina langu Halima Haji, naishi Kijichi. Hawa mke zangu watu mfano walemavu, wasio walemavu sana, watu walemavu waje ufanye hajui au uchukua auze nyumbani au dukani.
Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.